Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuna video hapa ya Zuchu akiwa anaimba wimbo wa Mr. Blue, akiwa anaimba wimbo wa Mr. Blue hapa.
Okay, wacha mimi smile, wacha mimi nisebenze, achana na hawa, nasubiri niteleze. Bugi na mi superstar, tingisha hizo wezere
Hii ni Tabasamu hii.
wezere, wakibana bongo, twenze kwa madebe, twende club zao.
So nitakuwekea video utaiangalia. Zuchu bwana, hii ni challenge ambayo ilikuwa inafanywa na Mchaga wa pale Wasafi, kwenye Wasafi Festival huko Ruangwa, kwamba bwana unaimba wimbo wa msanii ambaye yupo kwenye tamasha, wimbo kwa maanake anakuchagulia msanii yeyote ambaye yupo pale kwenye tamasha unaimba wimbo wake. Zuchu akapewa aimbe wimbo wa Mr. Blue, ndo akaimba huo Tabasamu. Diamond Platnumz alipewa aimbe wimbo wa Shilole, lakini pia Mbosso, kila mmoja kwa upande wake. Challenge ikikufikia msanii yoyote ambaye utaambiwa bwana imba wimbo wake, ukishindwa manake ndo hivyo. Inakuwa kama imekula kwako. Naonekana kama umsikilizaji huyo msanii sio shabiki yake, unajua zile. So kuna video hapa bwana Zuchu yake akaambiwa aimbe wimbo wa Mr. Blue na akawa ameimba huu wimbo wa Tabasamu. Tumwangalie alafu nikusomee maoni ya watu.
Okay, wacha mimi smile, wacha mimi nisebenze, achana na hawa, nasubiri niteleze. Bugi na mi superstar, tingisha hizo wezere, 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 wakibana bongo, twenze kwa madebe, twende club zao, twende tukaruke debe. Sikia hisia zao, so hisia kaza rege, tunawapiga bao kijirudi kama chege. Chana wanga wanga zao ni ku mitaa ya Upanga kule wanauza bag, wanacheza charanga, wanacheza raga. Hisia za kimanga, sina hisia za Mchaga.
Huyu akaja akasema kwamba hivi mnajua Zuchu amenibloko jamani, hasa ndo nimemkosea nini mimi? Huyu akaja akasema kwamba mimi mwenyewe kanibloko ghafla binivu. Nahisi alifanya operation tokomeza shape. Anasema kwamba maana yule ana wivu kweli kweli. Huyu akaja akasema pole baby, mimi pia homegirl wangu niko nalia hapa. Kwa sababu kwamba kama amekubloko safi sana, maana umezidi umbea wewe. Kwa sababu kwamba kabisa, kwa sababu kwamba mimi naamini Mondi alipenda hayo macho tu, na kingine labda atakuwa alimkuta ni bikra, lakini dem sio mzuri kabisa, ila ana talent. Kwa sababu kwamba sio mbaya, hujawahi kukaa naye karibu, na kama umewahi kukaa naye kwamba na kama umewahi kaa naye tena muangalie. Kwa sababu kwamba ukiacha kumwangalia na wivu utaona urembo wake, natural beauty. Anasema kwamba wala hatumii nguvu nyingi sana. Kwa sababu kwamba huu na bado utaropoka mpaka wivu kunyonge wewe. Huyu akaja akasema kwamba sauti imekosa mwelekezo, au utasema barua ya kishika uchumba. Kwamba sauti imekosa mwelekeo, okay. Anasema utasema barua ya kishika uchumba. Akaja akasema kwamba kama maisha yako alivyokosa nuru pia. Kwa sababu kwamba hata ningelikuwa ni mimi ningekublock tu, maana watu mna shobo sana. Huyu akaja akasema pia kwamba ashaku block maana haya bwana. Huyu akaja anajiita Funch, akaja akaweka emoji za moto. Tumpe akaja akaweka emoji za moto pia. Farida akaja akasema kwamba kama ni hivyo nimefurahi hata mimi. So watu wanafurahia huyu mdaku kublokiwa na Zuchu. Anajiita Lea amekuja na kuweka emoji za love. Anajiita Ferista akaja akaweka emoji za moto. Anajiita Mary Stama amekuja na kuweka sawa kwamba mdomo umekuzidi tatizo, ndio maana watu mmeblokiwa. Kwa sababu kwamba hadi mimi kani bloko. Kwa sababu kwamba twende kazi, fanya umfate S2Kizzy, litokee hilo hits.
Huyu akaja akasema pia kwamba good thing she blocked you. Anasema kwamba you are a bad vibe. Huyu akaja akasema kwamba umbea tu kuoga, wacha kublock. Kwamba watu ni umbea tu, hata wanasahau na kuoga. So huyu hapa anasema wacha wa block, labda akili zitatia timamu. Huyu akaja akasema pia kwamba umwezi bwana. Huyu akaja akasema kwamba mimi pia kane block hata nitumie fikero simpati. Hapa anasema kwamba hata atumie fekelo hampati. Yaani sijui ameblock, sijui na simu imeharibiwa kabisa kwamba hata kifungua email nyingine haimpati Zuchu. Kwa sababu kwamba unajua sana bosi wangu, achia dundo hilo. Huyu akaja akasema kwamba 100 kwa 100 ise. Huyu akaja akasema pia kwamba ndo ukome. Kwa sababu kwamba eti shobo na wewe kwani hujielewi? Anasema kwamba muda wote umbea tunakuwasha. Sasa kwamba pumzi sasa pumzi. Kwa sababu kwamba mimi nampa 100%. Wewe je? Manake hawa ni mashabiki wa Zuchu. Wanasema hapo Zuchu alivyoimba hivyo anampatia 100%. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa sauti hilo na alivyo na mdomo anasema kwamba alivyo kwamba kwa sauti hilo na ulivyo na mdomo kuchezea block ni lazima. Sasa kwamba vishavu sasa jamani kama bumunda. Kwa sababu kwamba wewe Chaga tumekukosea nini sisi jamani? Huyu akaja akasema pia kwamba eti mimi yule Raya sijui kwamba eti mimi eti yule Raya sijui nilimkosea nini maskini, na yeye pia kani block. Huyu akaja akasema pia kwamba una mdomo sana wewe. Kwa sababu kwamba kuachana kurap hii song naipenda kinyama. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba wewe si mjinga ndio maana amekublock. Kwa sababu kwamba hata mimi kani block siku tukakamate tukatie vikwenzi kanajikuta sana kamke ka nchi nzima.